Mambo, leo nataka tujifunze namna ya kutengeneza uso. Tunatumia nyanya, aloe vera, turmeric na mchele. Mchele, powder ya mchele. Unatengeneza uso wako unakuwa vizuri kabisa. Sawa? Unatengeneza maski yako nzuri kabisa. 'Cause mnaona hizi kuna vitu nyingi sana watu wanatumia mingi ala, za uso, na hizo vitu sometimes ndio zinaharibu watu uso. Unapata umezeeka. Gel ndio hii nilikuwa nimetengeneza, mnaona? Nilikuwa nimetengeneza already ya nini? Hii gel unatengeneza hivyo. Hii ni mchele, lakini kuna yenye imeshagwa, ndio hii. Unachota tu kiasi tu yenye utatumia. Sawa, hivyo imetosha, na unaweka nyanya, then turmeric. Sasa nilete hapo hivi kabisa watu waone hiyo mchanganyiko, then unakoroga mchanganyiko wako vizuri, na unaweza itumia hata kama siku 3 hivi. Kama uko na fridge unaweza ukatengeneza na ukatumia baada ya siku 3. Unaichanganyisha mpaka inashika kabisa. Natumai imeshika. Then unapaka kwa uso. Alafu iko na hiyo nini scrub, una scrub uso yako. Sasa cut, tuende kwa next. So guys, hiyo ndio mchanganyiko yetu ya aloe vera, mchele, powder rice, ni powder rice ama na unga wa mchele, mchele umeshiagwa na turmeric ama njano na nyanya. So nataka kujiscrub uso, then mwenyewe utaona uso wako venye itakuwa maridadi. Guys, nataka kupaka nini yangu, unajiscrub hivi, unajiscrub kauso, hata mwenyewe una feel hiyo kujiscrub venye iko vizuri, unajiscrub vizuri. Nimescrub ya tu hapa hapa jikoni. Unajiscrub vizuri. Haina haja kwenda kununua zile scrub za zenye hata hujui zimetengenezwa na nini. Unaweza ukajitengenezea yako ya kiasili ya mchele. Juu iko na uto tu vitu twenye hata wewe mwenyewe unasikia zikikunini. Mwenyewe unasikia venye zina kuscrub vizuri. Naona umechanganyisha aloe vera. Hapa kwa mapua. Hapa kwa mapua zinakuanga nyingi. Hapa. Kuna tu vitu tunakuanga sana kwa mapua. Mwenyewe ukiscrub una feel. Juu unaona mchele kuna tu vitu tunabakinga.
Unaona? Watu wengi ninajua hawa ndugu zetu wa Somali, mashallah, wanajua sana mambo ya uso. Na huwanga wanatumia hii turmeric. Turmeric ni nzuri kwa uso na nishaiambia watu huko TikTok. Huku usisugue, lakini jaribu kufanya fanya hivi juu ya kumaliza hizi dark eye. Sawa, huko tu utapaka hivyo juu ya dark eye. Sugua mdomo, ikiwezekana upake mdomo hivi. Hii turmeric ni nzuri, itaacha mdomo wako ikiwa vizuri. Unaona, na hata unatumia tu kidogo hivyo. Sawa guys, mmeelewa? Then acha tu tuchafue hii kitu kabisa, kwa hakuna njia ingine. Waiguru, bosi yangu akiniita nendanga hivyo, sio mara yangu ya kwanza. Juu mi napenda kumalizia kila kitu tu hapa jikoni, najipaka, naenda huko kwa room, nikienda nakuwa naenda tu kuosha uso. So iache hivyo, then utaniambia venye uso wako itakuwa. Na pia hii imebaki, unaweza ukascrub kwa mkono kujitoa zile, unaona, ukajiscrub hivi kwa mkono kutoa. Si turmeric haina shida, itatoka. Then wewe mwenyewe utaniambia. Se nesika third kwa room yetu, so nataka kuoga. Alafu unaona zenye inani tighten uso, unaona? Unasikia umevutwa uso kabisa, unasikia uso yako inavutwa kuvutwa, unaona? Unasikia uso inavutwa hivi. So hivyo ndio utatighten muscles zako, alafu utakuwa vizuri. So acha nioge, sina mahali pa kuwekelea simu. Mpaka nimeitoa hivyo nikasikia uso ime, yani ime nini, unasikia venye ilikuwa imetight uso. So no, natoa hivi then nitaoga na sabuni. Mi sinanga ati ile sabuni nasema naoganga nayo uso. Yenye naoganga nayo mwili ndio naoganga nayo uso. Ukiwa na ka yogurt unaweza oga na yogurt. Guys, hivi tu eh? Zoea kukaa, zoea kukula natural, uzoe kujipaka vitu natural, uone eh? Binadamu ameumbwa akiwa natural. Ukikuwa natural ndio unaweza ukaishi maisha mazuri, uso wako ikakuwa nzuri na kila kitu ikakuwa kizuri. Na msisahau kukunywa maji kwa wingi. Maji ni nzuri, sawa? Kunyweni maji kwa wingi, maji ni nzuri, waga inafanya uso ya mtu inakuwa nzuri. Na pia unalala, una make sure umelala masaa 8. So unaona sisi kama si most of Team Strong unaweza ukapata wako na hii black eye cause hatulalangi, hatupatangi ile usingizi wa kutosha. Unaona, na pia stress za job hapa na hapa, upumziki, so huku unachoka. But siwezi sema ati iko black sana, ni simu tu. Ukiniangalia hivi life huwezi uko na hiyo black eye. So hiyo ndio ka routine ka leo.
Na msisahau ku subscribe, ukipenda uta like, then tuendelee kukua pamoja. Kisupport lazima mpige kisupport, sawa?